Asante, nawakaribisha wote katika runinga hii muhimu, Yesu Ndio Njia. Wananiita Ishmael Juma-jamaa la mtaani. Nawakaribisha wote katika video hii yetu ya kwanza ya mwaka mpya. Bila shaka kwa neema na kudra zake Mwenyezi Mungu tuliuona mwaka na tuko katika mwaka mpya. Si ya kwamba tumekuwa wema kuliko wale wengine labda walifariki dunia, bali sisi ni kwa huruma zake na neema yake nyingi kwetu. Kwa hivyo karibuni sana, mjisikie huru. Hapa tuko darasani tena, tunataka kujifundisha mambo muhimu sana. Leo mada ya leo au kichwa inasema jinsi Muhammad na Quran walivyokuja waonya manabii na mitume na malaika, na wakavuka mpaka wakamuonya Mungu na hata Bwana Yesu kwa kutamka ya kwamba Mungu ana mtoto ama Mungu ana watoto. Sasa ndio tunataka kuchunguza, kweli Mungu anakubali ana mtoto? Na je, Yesu anakubali yeye ni mtoto wa Mungu? Je, manabii na mitume walifundisha hivyo? Na je, malaika walifundisha Mungu ana mtoto? Sasa kama Mungu anakubali ana mtoto na Yesu anakubali mtoto wa Mungu na manabii na mitume na malaika walifundisha hivyo, basi Qurani itakuwa ni kitabu cha shaka, akijatoka kwa Mungu wa kweli. Na ikumbuke ya kwamba Biblia na dini hii ya Kikristo ndio iliyotangulia dini ya Kiislamu na Quran. Kwa hivyo Quran imekuja nyuma, ikakuja inasema imeletwa kuwaonya wale wasemayo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Ana mtoto. Usisahau Quran imekuja nyuma, Uislamu umekuja nyuma. Sio tunaelewana? Sasa kama Uislamu umekuja nyuma na Qurani imekuja nyuma, Biblia ilitangulia, Ukristo ulitangulia, na Mungu wa Biblia alikuwa ashakubali ana mtoto, na manabii walifundisha hivyo, na Yesu pia alifundisha hivyo, mitume walifundisha, basi Qurani hii itakuwa ni kitabu cha shaka kubwa sana, haijatoka kwa Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi na bahari. Na siongeve kwa nafsi yangu wala kuisingizia Qurani. Fungu kuu na aya kuu na sura kuu katika Quran, tutaongozwa na Quran Suratul Kahf, hiyo ni ya 18 kuanzia aya yake ya pili mpaka ya 4. Nasoma Quran sura ya 18 aya yake ya pili mpaka ya 4 ili nisionekane na nena kwa nafsi yangu ama nasingizia Waislamu ama nina chuki na Waislamu. Mimi nina roho safi sana, labda unaweza kuona sura hii ni ya kazi, lakini nina roho safi sana na nina zaidi ya 90% Waislamu marafiki zangu, ambao kwa ule wanadamu tunasaidiana huku na huku, lakini kwa masuala ya imani ndio tunakinzana. Ndio maana lazima turekebishe vitu, maana Muhammad na Quran na dini imekuja nyuma, imekuja kupinga dini iliyotangulia, Wakristo na Biblia, ya kwamba atakayesema ya kwamba Mungu amejifanyia mtoto itakuwa ni haramu ama ni kufuru. Tunasoma Quran sura ya 18 aya yake ya pili mpaka ya 4, inaitwa kwa Kiarabu Suratul Kahf. Nasoma katika jina la Allah Mungu wa Islamu na Muhammad ni mtume wake. Nasema hivi: kimetengenea vizuri ili kiwaonye watu. Sikiza, kiwaonye watu, si mtu mmoja, kiwaonye watu, kiwaonye watu adhabu kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu, kwenye mabano, na kiwape habari njema wale wanayoamini ambayo wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema. Aya yake ya 3, wakae umo katika malipo hayo, ndani ya mabano, milele. Aya yake ya mwisho ya 4 inasema hivi: kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Qurani, sisomi gazeti. Qurani kitabu ambacho kinaaminika cha Waislamu, tena kwa imani yao vile wanakupatia sifa na kukipamba, wanasema hakina shaka, licha vile na shaka nyingi, vile tumesoma tafsiri nyingi zinakinzana, lakini kwa imani yao wanasema haina shaka, ili isionekane imesoma gazeti. Kwa hivyo kitabu hiki kimekuja kuwaonya wale wanayesema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Sasa ili kuthibitisha Waislamu wamekuja nyuma na Muhammad ndio kapewa Korani. Kitambo kulikuwa na dini ya Kikristo na kulikuwa kuna Biblia, na Mungu kupitia manabii wake alikuwa ashawafunulia watu ya kwamba yeye ana mtoto na pia ana watoto. Ili nifundishe, ili nieleweke, ni hivi: Mungu ana watoto na hao watoto kuna mtoto mmoja ambaye ni specific, special, kipenzi chake ambaye ndio Yesu. Kwa nini Yesu? Maana ni yeye pekee yake kufanya dhambi, ndio maana Mungu anampenda. Lakini hao wengine wanafanyika vipi wana wa Mungu? Wanafanyika kwa kukubali lile neno la Mungu na kuliamini na kubatizwa na kufanyika wana wa Mungu. Wakishajiunga na kanisa, wale sasa ni watoto wa Mungu. Hiyo tuelewe. Na Mungu si mpaka aoe mwanamke afanye naye kitendo cha ngono eti ndio awe na watoto. Hapana. Mungu anazaa kwa neno. Anazaa nini? Kwa neno. Umeenda mahali hujaisikia habari ya Injili, habari ya Yesu, mhubiri amehubiri, umeguswa, umekubali mwenye dhambi na hakuna anayeweza kusamea dhambi ila ni Yesu, umeamini, umebatizwa kwa jina lake, tayari wewe umezaliwa kwa neno. Hiyo ndio maana yake. Je, kweli Mungu anazaa kwa neno? Tuangalie Yakobo 1 aya yake ya 18. Yakobo 1 aya yake ya 18. Tuangalie. Je, anazaa kwa neno? Inasema hivi aya yake ya 18 inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Muona sasa hapa hatutumia akili zetu wala maneno ya mdomo. Hivyo ndio Mungu anazaa kwa neno. Na ndio unaona katika Yohana 1:12 maandiko yanasema wale waliompokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa ndio sisi ambaye tumemwamini Kristo na manabii na mitume sote tunafanyika nini? Wana wa Mungu. Ushaona? Lakini katika hao wana wa Mungu sasa kuna mmoja special, kipenzi chake ndio Yesu. Tunaelewana? Mungu si paka aoe eti afanye kitendo cha ngono kama vile manabii na mitume ama sisi tulizaliwa. Hapana. Mwenye kusema hivi ni fikiria mbaya, ni mafundisho ya kishetani, ya kipagana, ya kikafiri, ama ni uchawi mkubwa, ama ni uganga. Mungu hawezi kuoa mke eti akafanya naye kitendo cha ngono eti ndio mtoto azaliwe. Hapana. Mungu anazaa kwa neno. Hiyo nafikiri nishafundisha, ishaeleweka. Haya, sasa kitabu hichi Quran kimesema, kimeletwa kiwaonye wale wasemao, si mmoja, si umoja, wingi, wasemao ya kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Sasa tunataka kuanza manabii waliotangulia. Je, walitufundisha moja kwa moja? Je, walitufundisha Mungu ana watoto? Hiyo tunaelewa, tunataka kusikia mafundisho ya manabii. Hebu tuangalie kitabu hiki cha Malaki, Malaki 10. Kitabu cha Malaki ni kitabu cha mwisho katika Biblia, Agano la Kale. Malaki 2 aya yake ya 10. Sikiza mafundisho yaliyotangulia Quran na dini iliyotangulia Uislamu. Nasema hivi manabii hao vile wanafundisha, wanasema hivi, Malaki 2 aya yake ya 10 inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba sisi si mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu. Kwa hivyo unaona manabii wanafundisha kwamba Mungu ni baba yetu, na ni kweli kabisa. Ndio maana singana anaitwa mlezi. Ndio maana unakuta ya kwamba yeye ni kama sisi ni viumbe vyake, anatulea. Tunapoenda mahali pabaya anatumia manabii ama neno lake kutuonya huko sisi. Kwa hivyo Mungu ni baba yetu. Tuangalie tena, je, manabii hawao washatufundisha kwamba Mungu sisi ni watoto wa Mungu? Tuangalie kitabu hiki Isaya 64:8 inasema hivi: lakini sasa ee Bwana, wewe u baba yetu. Sikiza maneno. Lakini sasa ee Bwana, wewe u baba yetu, sisi Sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Manabii tayari nao waliotangulia wanakubali, wanatufundisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na usisahau mtazamaji, msikilizaji, shetani katika mada hii huwa anaiharibu sana, kwa sababu anajua tu hapa ndipo kuna uzima wa milele. Hapo nataka kurudia sana, Mungu azai kama vile baba na mama wanaingiliana apate mimba azae. Hapana, Mungu anazaa kwa neno. Yaani vile hata unavyosikia hapa neno la Injili, unapoamini na utafute kanisa la kweli ubatizwe, tayari hapo ushazaliwa na Mungu kwa neno, kama vile tumesoma katika Yakobo 1:18. Sipokuwa tu Yesu ni special. Lakini Yesu kazaliwa vipi? Yesu yeye kazaliwa tofauti na sisi, maana yeye ni special. Yeye naye alizaliwa kwa Roho. Hata Qurani sura ya 4:71 inakubali Yesu ni neno la Mungu, tena ni Roho wa Mungu, maana mimba yake ilitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo yeye sasa mimba yake ni tofauti. Mungu hakulala na Maria, hapana, bali mimba yake ilitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Vitu kama hivyo tunataka kufundisha clear, ili ukibisha onekane ni wazimu mwenyewe huko, ubaki kupambana na Mungu na ungoje siku ya Kiyama uende katika moto uwakao na uteketee milele. Asante. Sasa basi, katika manabii tumeweza kuona waliotangulia wametufundisha vizuri kabisa kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Tuangalie mitume waliofuata manabii. Mitume sasa, mitume ni hawa ambaye sisi tuna nini, tunasemaje? Hao mitume walikuja wakati wa Bwana Yesu. Hebu tumwangalie pia huyu Yakobo, kitabu cha Yakobo 1:17 inasemaje? Yakobo 1:17, tuone pia naye wanatufundisha vipi hawa mitume. Yakobo kwa Kiingereza wanaitaga James, nabadilika James. Yakobo 1:17 inasema hivi, anatufundisha vipi? Anatufundisha hivi sema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kigeugeu. Tarudia, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba. Unasikia? Hushuka kwa Baba wa mianga, yani ndio Mungu huyo. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kigeugeu. Hii ni imani kubwa. Tunaona mitume nao pia wanatufundisha kujua ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Kitu kama hicho kinaeleweka. Tuachane na hayo, tuangalie pia kitabu hichi cha Wakorintho wa kwanza 8. Hebu tuangalie maneno haya. Anatufundisha vipi huyu mtume Paulo? Ingawa Waislamu mpende, lakini huyu ni kipenzi cha Wakristo huyu. Mtume Paulo tuambiaje? Hebu tuanze aya ya 6 tuone anatuambia vipi. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Chanirudie. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Nasikia hiyo point, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Mitume nao unaona wanatufundisha kwamba nini? Sisi tu watoto wa Mungu. Bado hatujakuja sasa kwa mtoto wake special ambaye ndio Yesu sasa. Sasa basi, hebu tuangalie somo hili la kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni mojawapo ya imani zilizo kuu za Wakristo. Kama hujasikia leo zile baadhi ya imani zilizokuu za Wakristo, ni kama hizi zifuatazo. Kuamini kifo cha Yesu msalabani. Hiyo ni imani kuu sana. Shetani ameipiga vita, yani Yesu hakufa, ama wengine wanasema alikufa lakini hakufufuka, kaburi lake liko India. Wengine wamekuja wakisema oh, limepatikana, hata mifupa yake kachimbuliwa, iko katika museum sijui Uingereza, wengine wanasema Marekani. Yani watu wamekuja na propaganda nyingi ya kuharibu imani ya Kikristo, yani ionekane Yesu hakufa, vitu kama hivyo. Na hii imani ni mojawapo kubwa kwa imani ya Wakristo. Imani ya pili ambayo ni kubwa ni kuamini uwana wa Yesu. Ya pili ni uungu wake. Ya tatu ni kuamini neno la Mungu ambaye ndio huyo huyo Yesu. Na imani nyingine ni uokovu ambaye atakuja nayo siku za mwisho wakati mkuu. Na imani nyingine yeye ndiye atakaohukumu ulimwengu. Hizo ndio baadhi ya zile imani zilizokuu. Sasa imani hii ya uwana wa Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu, ndio imani kubwa sana ambapo shetani anataka kuichezea sana. Yaani Yesu, maana anajua tu akikubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, basi Yesu ni Mungu ama na uungu ndani yake, na hapo ndo kuna uzima. Sasa angalia imani hii vile ilivyo ndani ya Biblia, ukiangalia hata ndio imani nzito ambayo kanisa imejengwa kwayo. Tuangalie kitabu hichi cha Mathayo sura ya 16, tutaanza aya yake ya 13 18, ni kupeleke taratibu tu uone imani hii ni muhimu sana kwa imani zilizo kuu katika Wakristo. Alafu uone vile shetani anataka kumtumia Muhammad na Korani kuitatiza imani hii ili wewe usijue mambo haya. Na sisi ndio maana tunafukua vitabu na kubukua na kwenda ndani ili kuelimisha umma na dunia kwamba watu wote wajue siri za shetani na wajue njia ya Mungu ipasayo kufuatwa ni ipi. Ndio hii. Angalia Yesu mwenyewe akiwa yuko hapo na wale thenashara, yani mitume wake. Yesu akawauliza maswali. Nakimbia kwa kitabu hichi cha Yohana 16 naanza aya yake ya 13. Darasa hiyo, sikiza maneno haya. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi huwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikiza hizo point. Wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai, si Mungu bubu, si Mungu sanamu, si Mungu kikaragosi, Mungu aliye hai anayekaa juu mbinguni kwenye kiti cha enzi, Baba mlezi, mwenye mamlaka, mwenye kuumba, aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa kweli. Sasa Kristo ndio mwana wake aliye hai. Unasikia? Baada tu ya Petro kujibu jibu hilo sahihi, sikia vile Yesu akamjibu. Yesu akajibu akamwambia, eri wewe. Najua eri ni kama bahati ama umebarikiwa. Eri wewe Simeon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa ili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Unasikia? Maana yake inamaanisha Petro alijibu sawa, lakini mwili na damu hawezi kufunuliwa jambo hilo kuelewa, sipokuwa ni Baba yake kupitia Roho Mtakatifu ndiye anafunua maneno haya, ndio mtu aweze elewa. Aya yake ya 10 na mwisho ndio uone imani hii. Aya yake ya 18 ndio uone imani hii, ndio kanisa imejengwa kwayo. Inasema hivi: nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo imani ambaye iliyo kuu, ambaye kanisa imejengwa kwayo ni kuamini Kristo ni mwana wa Mungu, ndio kanisa imejengwa hapo. Nasikitikaga sana Waislamu wakidai saa zingine Yesu ni Muislamu. Hasa kama Yesu ni Muislamu, na ukiangalia kuna aya nyingi katika Qur'ani wanasema Yesu ni Muislamu, manabii ni Waislamu, hata Mungu mwenyewe ni Muislamu, hata Kiarabu ndio lugha ya Mungu. Waislamu poleni na waoneeni huruma sana. Sasa kama hii ndio dini ilitangulia, dini hii ya Kikristo, na Biblia ilitangulia Qur'ani. Na unaweza kuona manabii wa Mungu na mitume wake na hata Yesu mwenyewe anafundisha kwamba Mungu ana watoto, na kitabu hichi Qur'ani ndio kitabu chenu, ndio nguzo yenu, ndio imani yenu, hapo zimejengwa zote, ndio kila kitu chenu. Qur'ani ikisema basi kuna shaka.
Imekuja tayari inapinga maneno ambayo manabii waliotangulia na mitume na malaika na Mungu na Yesu wameongea, nyinyi mnapinga. Muone kama hii kitabu hii hata ina shaka sasa. Kwa nini mpinge hata Mungu? Mungu ule roho alikuwa ndani ya manabii, ni vile mtume wenu hajajaliwa kuwa na roho, lakini angekuwa na roho hata yeye mwenyewe angekuwa na shaka. Maana ndio unaona katika Qur'an 43:81 Muhammad anasema kama angelijua kwamba Mungu ana mtoto, hata yeye pia angekuwa wa kwanza kumwabudu. Vitu kama hivyo. Ina maana ya kwamba hakujua, ndiyo maana anasema Mungu ana watoto. Hebu tuachane na hiyo, ndio imani iliyokuu. Sasa nikiangalia hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana, nitakusomea maneno hapa 5 aya yake ya 4 na ya 5, alafu nitakusomea aya yake ya 10. Sikiza maneno hayo kwa wale wanayekataa kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto, itakuwaje ama ana mtoto? Sikiza sasa, mtoto wake special ni huyu Yesu. Hapa ndio kigezo, ndio nguzo kuu ya Wakristo. Kama kuna Mkristo dunia nzima anayeamini Yesu si mwana wa Mungu, sijui huyo si Mkristo. Inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 5, somea aya yake ya 4 na 5, inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Ndio huyo Yesu. Na huko ndio kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Hii aya ni nzuri, nitasoma vizuri. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu. Hiyo ndio imani yetu. Nasikia imani yetu imejengwa hapo kwa Yesu ni mwana wa Mungu. Alafu endelea kusema aya 5, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na ni kweli sisi tutashinda ulimwengu kwa njia rahisi. Maana tunapomwamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tunapewa Roho Mtakatifu ya kuweza kuyavumilia na kuyashinda majaribu yote ya ulimwengu, na hata jini au shetani hawezi kutufanya chochote, maana sisi tunakuwa mshindi kwa kuwa tunamwamini yule ambaye anatushindia. Kama kulikuwa kuna Wakristo hapa mngesema amen, vitu kama hivyo. Tusome aya yake pia ya 10 na ya 12. Hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 5, 1 John chapter 5 verse 10 to 12 inasema hivyo: yeye aaminiye mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake. Ndio maana mimi nimeamini Yesu mwana wa Mungu, nina ushuhuda, ndio naushuhudia sasa. Alafu anasema asiyemwamini Mungu, acha nirudie, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambaye Mungu ameushuhudia mwanawe, amemshuhudia mwanawe. Na huu ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika huu umo katika mwanawe. Yaani uzima milele uko katika Yesu. Hiyo ndio point nataka usisahau. Kwa hivyo wale wamwamini ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, kwanza hawana ushuhuda, pili hawana uzima, maana uzima Mungu amepeana kwa mwanawe. Kwa hivyo wale wanamwamini Kristo mwana wa Mungu ndio wana uzima, tena uzima wa milele. Turudi hapa katika Yohana 3. Alafu sasa ndio tutaanza kuchambua tuone pia malaika walisema Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana 3 aya yake ya 35 36. Tuangalie maneno haya mazuri sana. Yohana 3 35 36. Sikiza habari hizi. Inasema hivi. Baba amempenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Nasoma vizuri, namuona hizi aya shetani hazipendi kabisa. Nasema hivi, Baba amempenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hatauona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Waislamu, hii ghadhabu ya Mungu ikiwakalia kwa kuwa muamini mwana wa Mungu ambaye ndio Yesu, nyinyi tarajio lenu ni wapi? Mtaenda pepo ipi? Maana hamtaenda kwa pepo hii ya kweli ya Mungu aliyoumba mbingu na nchi. Mtaenda ipi? Mtuulize pepo yenu ni ipi?
Maana unaambiwa anayemwamini mwana ana uzima milele, asiyeamini hata uona huo uzima na ghadhabu ya Mungu inamkalia. Hiyo nafikiri inaeleweka kabisa. Hawa ni manabii na mitume wanatufundisha hivyo, wakati nyinyi mnadai walikuwa Waislamu na Waislamu wanasema Mungu ana mwana, ana mtoto. Nyinyi mnaona inaingia na akilini hiyo kweli? Mmembatiza mpaka Ibrahimu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, na ni Muhammad tu ndio amefanya hiyo kazi. Ana shahidi wa pili, wa tatu, wa nne ili waonekane. Na hata kama tuingie kwa akili zenu, basi ni Waislamu. Mbona basi hawa wanafundisha Mungu ana mtoto na pia ana watoto? Mbona Muhammad yeye pekee na nyinyi Waislamu ndio mnakanusha Mungu ana watoto? Tushaona vitu kama hatari ya kutomwamini Yesu mwana wa Mungu, ghadhabu ya Mungu itakuwa juu ya watu kama hao. Sasa hebu tuangalie manabii, tumeona wametufundisha ya kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Hata ukiangalia Isaya 9:6 pia inatuambia huyu mtoto huyu atakayekuja ambaye ni Yesu ana uungu ndani yake, ufalme wa milele, baba wa amani. Isaya 9:6 utakuta vitu kama hivyo. Tuachane na hiyo sasa, tunataka kuangalia, je, na Yesu mwenyewe amefundisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu? Aya hii Waislamu mnaipenda sana wakati mnajenga hoja zenu. Cha niwapelekeni katika kitabu hichi cha Yohana sura hii ya 20, sura ya 20 tuangalie aya yake ya 17. Tuangalie aya hii, Waislamu mnaipenda sana, lakini hii aya mngekaa mnachunguza kote kote, Biblia ni msumeno, inakata mbele na nyuma, ni kama bahari iliyo kuu, inajulikana dunia nzima, Pacific Ocean, ambayo ina kina mita 10,000 na nukta ngapi? Nukta 9. Tunasoma inasema hivi Yohana 20 tuanzie 17, inasema hivi: Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sitapaa kwenda kwa Baba. Unaona, Yesu anakubali Mungu ni Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, yaani wa ndugu zake na wale wanafunzi wake. Kama Mungu atakuwa babake, basi na wale pia si watoto wa Mungu, na Yesu atakuwa ndugu zao. Kwenda ukawaambie ndugu zangu, ukawaambie nitapaa kwenda kwa Baba. Anarudia tena, kwa Baba yangu naye ni Mungu, naye ni Baba yenu. Unaona Yesu pia hii aya ni nzuri Waislamu, hata vile mwangalie Yesu abishi kwa Mungu wangu aliye ni Mungu wenu. Sasa pale nyinyi Waislamu mnapiga debe ni hii kipengele cha mwisho, lakini hiyo si hoja, hiyo nitafafanua kwa mara nyingine. Hoja hapa kubwa, je, Yesu anakubali yeye ni mtoto wa Mungu? Anakubali kabisa. Anawaita wale wanafunzi wake ndugu zake, alafu anaita Mungu ni Mungu wake, alafu pia ni baba yake, alafu pia huyo Mungu ni baba wa wale wanafunzi wake. Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa Mungu na sisi ni ndugu zake Yesu. Naona sisi ni ndugu zake Yesu, vile Yesu anafundisha hapa, ambao huyu ni Yesu. Na kama huyu Yesu angekuwa amenena ni kufuru vile Waislamu nadai mbinguni ni mahali patakatifu, Yesu angeruhusiwa kwenda, na nyinyi mnakubali vizuri kabisa Yesu yuko mbinguni, hata ingawa mnakataa kifo chake msalabani, lakini Yesu yuko mbinguni. Hata ukisoma Qurani sura ya 4, hiyo sura Nisa aya ya 159, Yesu alinyanyuliwa akaenda mbinguni, na mbinguni patakatifu, haparuhusiwi wenye dhambi. Na Yesu amefundisha watu Mungu ni babake na sisi ni ndugu zake na sisi pia ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo hiyo Waislamu muone vile mmejikoroga wenyewe na kitabu chenu na mtume wenu vile mmejichanganya katika dunia hii. Muona sasa, huyo ni Yesu anafundisha hivi. Turudi tena katika Yohana. Je, Yesu alikubali mtoto wa Mungu? Tuangalie Yohana 9 tuanzie 35 37. Yohana 9. Yesu anafundisha watu vipi? Haya, tunasoma Yohana 9:35 37 inasema hivi: Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona akasema, wewe waamini mwana wa Mungu? Huyu ni yule kipofu ambaye Yesu alimponya upofu wake tangu kuzaliwa. Lakini kulikuwa kuna group inaitwa Mafarisayo na Masadukayo ambao walikuwa na roho ngumu, shetani anawatumia kutoamini Yesu ni mwana wa Mungu. Maana walijua Yesu akikubali tu mwana wa Mungu tayari automatic anakuwa Mungu. Na ndio naona kwa kuwa Mungu tuseme ni mfalme, mtoto wa mfalme ni nani? Tutaweza kwa Kiingereza niweke hivi, Yaani mfalme anaitwa king, mtoto wake anaitwa prince. Na mfalme akiwa tena kwa upendo, si kwa kumlazimisha. Haya, tuangalie hapa. Kosha soma hii aya 9 Yohana 35:37 inasema Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje yule kipofu ambaye alimponya, maana Mafarisayo na Masadukayo viongozi wa Kiyahudi walikuwa hataki kusikia habari za Yesu. Naye alipomwona alisema, wewe mwana wa Mungu? Wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemuona naye ananena nawe sasa. Hata Yesu mwenyewe anakubali. Baada ya kumponya yule kipofu tu, akawa wale watu wana uchungu kwa kuwa walikuwa wamemwamini Yesu, wakamtoa nje kwa sababu ya uchungu. Kazi ya shetani mbovu, kazi ya majini hayo vile ni mbaya. Tukiamini Yesu mwana wa Mungu unatengwa na sinagogi. Na nyewe Waislamu si mnasema sinagogi ni msikiti, na ni kweli mpaka leo. Ukiamini tu Kristo ni Bwana, tayari unatengwa na jamii yako, ama unatengwa na Waislamu, unaambiwa kafiri. Hii haijaanza leo, ilianza kitambo hii. Naona Bwana ameamini, ametolewa nje. Sasa katika yale mazungumzo ndio Yesu anamkuta pale, namwambia muamini mwana wa Mungu, anambia Bwana ni nani nipate kumwamini? Yesu anamwambia sasa ndio huyu unayenena naye sasa. Hata Yesu mwenyewe anakubali yeye ni mwana wa Mungu. Ukienda kitabu cha Marko, wakati wale makuhani pia walikuwa wanatumiwa na Ibilisi. Marko 14. Tuangalie Marko 14 aya yake ya 60 na 62. Tuangalie inasemaje? Nasema hivi 60 na 62 nasema, kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiyo Kristo mwana wake mtukufu? Mtukufu akikusudia Mungu. Yesu akasema, mimi ndiye. Naona Yesu anakubali, mimi ndiye, nanyi mtamuona mwana wa Adam ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni. Unasikia vitu kama hivyo. Yesu anakubali kabisa yeye ni mwana wa Mungu. Haya basi, tuachane na hayo sasa, tuangalie malaika. Yaani uone vile kitabu hichi kinajikoroga kenyewe tu, mtu mwenye akili bila kuambiwa, hata hitaji darasa, utajua kitabu hichi na Mtume Muhammad si hawajatoka kwa Mungu wa kweli. Sasa tuangalie kitabu hiki cha Luka 1, tuangalie na malaika wanasemaje. Je, malaika nao wanakubali ya kwamba Yesu mwana wa Mungu? Luka 1 tuanzie 30 34. Haraka haraka kwa kupoteza, tusipoteze nukta hapa. Nasema hivi Luka 1 30 na 30, hebu naanze 30, inasemaje? 30 nasema hivi, malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana amepata neema kwa Mungu. Tazama, utashika mimba kwa kumzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Ona, mwana wa aliye juu hapa akikusudia Mungu. Biblia endelea kujibu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Aya yake ya 34 na 35 inasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kitachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Malaika pia wamekubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa tumuulize Mungu mwenyewe, je, Mungu wewe unakubali una mtoto na pia unakubali una watoto? Sikia fundisho langu, sitaki koroga. Mungu ana watoto, ndio sisi tuliamini jina la Yesu ama neno lake, tukabatizwa, tuwa Kristo, tuko kanisani. Sisi ni watoto wa Mungu, na katika watoto wa Mungu ana mtoto wake special. Sasa ndio Yesu. Ndio nani? Ndio Yesu. Kwa sababu gani special? Hakutenda dhambi Wala ila ikuonekana kwake, kwa mujibu wa Petro wa kwanza 2:22 hakutenda dhambi, na hata kwa mujibu wa Yohana 8:46, ni nani miongoni mwenu atanishuhudia kwamba nina dhambi? Ni yeye tu hakufanya dhambi. Ndio maana anaitwa special, ndio maana Mungu anampenda special, vitu kama hivyo. Na ndio unaona katika Yohana 3:16 ambayo ile kawaida Wakristo wanajua hiyo aya, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yaani mwana wa pekee, Jesus is a special son, ndio maana yake, ili uelewe. Sasa je, tuangalie Mungu naye mwenyewe anakubali ana watoto kando na kuwa na mtoto wake special. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka 4. Kutoka 4 aya yake ya 21, 23. Sikiza hapa, ni neno itembee, ushahidi utembee hapa. Inasema hivi sasa, Mungu anakubali ana watoto. Sasa ikiwa Muhammad utakanusha, inamaanisha wewe umekuja kumkosoa paka Mungu aliyeziumba mbingu, tena Mungu wa kweli. Inasema hivi, nawe umwambie, ni Mungu anasema, tuanzie 21. Bwana akamwambia Musa, sikia, Bwana in capital letter. Bwana akamwambia Musa, hapo utaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mikononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye atawapa ruhusa au watu waende zao. Nawe utamwambia Farao, sasa vile Mungu anasema, nawe utamwambia Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi. Sikiza maneno haya, nawe utamwambia Farao, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia hapo, sikuja ukachanganya kusikia mzaliwa wa kwanza, maana pale kuna mtoto wa pekee, huyo ni Yesu. Hapa ni mzaliwa wa kwanza. Kwa nini Israeli anaitwa mzaliwa wa kwanza? Yeye ndio alijaliwa kupewa neno, ndio sisi watu wa mataifa. Na Yesu alipokuja akatuunganisha sote, sasa tumekuwa kitu kimoja.
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.